Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa hali ya majlis nataka tuzungumze kwa urefu sana, sio kufanya mukhtasar. Na kwa hali yangu nataka tuzungumze kiasi. Sasa uamuzi ni kuzungumza katikati, baadhi ya dakika tupate kuelewa. Mazungumzo yangu kama tulioeleza ni hijra. Hakuna mtume yoyote ambaye kwamba hakufanya hijra, na wengine wamefanya kinyume. Nabii Adam amefanya hijra kutoka peponi kwa duniani, Nabii Isa amefanya hijra kutoka duniani kwenda mbinguni, amefanya kinyume. Ule kutoka peponi kwenda duniani, ule kutoka duniani kwenda. Na hakuna mkubwa yoyote ila alifanya hijra, hasa tarikhi ya Ahlul Bait, Ali Baalawy, mabwana zetu, tarikhi yao ni mrefu. Tukiangalia walitoka Madina wakaenda Iraq, wakapitia Al-Uraith, wakaenda Iraq, wakaishi Iraq, wakawa matajiri sana. Ikambidi Al-Imam Ahmad Muhajir, jina lake mkula Muhajir ila Allah, akimbie atoke Hadramuti yeye na binamu zake wawili Al-Ahdal na Bani al-Qudaimi mwaka 317 waelekee Yaman, kwa sababu mtume ndio alikipenda Yaman. Hakuna mahali alikipenda mtume kama Yaman. Na ukimwona mtu wa Yaman apenda mtume na apenda ambaye tarika, huyo ndio Myamani safi. Ukimwona Myaman hapendi mambo kama haya, basi na mtume hampendi kabisa. Wale Bani al-Qudaimi mwanzo mwanzo wakashuka kule Wadi Surdud, Bani al-Ahdal wakazaa mpaka Marawia. Lakini Al-Imam Muhajir kwa kuwa yeye ndiye mzee na ni mtu na nafasi na mapesa, na ametoka kwenye raha na mashamba na majumba, aende kwenye dharubu. Siku ametoka kwenye dharubu aende kwenye raha, ndio mahala hajulikani. Akaenda zake Hadramuti, watu hamjui kamwe. Akaanza kununua ardhi kiapa watu bure, kanunua Jubeli ardhi kawapa watu bure, kanunua nyumba Alhijraini kawapa watu bure, kaenda Husaisa kanunua nyumba kawapa watu bure. Al-Imam Muhajir ikiwa ndio nuktatul intilaq ya watu kugura, hatuwezi kueleza tarikhi. Wakapatikana wengi sana ambao kwa hijra ya babu zake Habib Saleh, watoto wa Imam Muhajir, wakapatikana kina Adhamat Khan, wakapatikana Abdul Malik, ndio wakatangaza Uislamu sehemu za Sharq al-Aqsa, kina Jawa, kina Indonesia, Malaysia. Leo nchi kama zile zina ndio kwenye Waislamu wengi katika dunia, sababu ni Ali Baalawy. Kwa idadi ya Waislamu wengi duniani wako sehemu za kule, na katika wao kuna milango kadha kadha ni wafalme kule. Waliupata namna gani ufalme? Kwa tabia zao mzuri. Ule mfalme pale huwapenda, huwaoza kijana chao, ule kijana huzaa, akizaa huo ule myukuo ndio hupewa ufalme akashika, kwa sababu kuna kadha kadha ni wafalme. Wakaeneza Uislamu kwa njia mbalimbali. Wakati hakubali kueleza kazi waliofanya Asadatul Alawiya katika sehemu za kule Indonesia wenyewe kuita Jawa. Wakaanza kufanya hijra kwa upande hunu. Walioanza mwanzo na Al-Ahdal. Al-Arif Billah Sayyid Muhammad Adnan ananiambia babu yetu wa mwanzo alikuwa huku ni wa 19, akaenda zake sehemu za Banadiri. Banadiri ni mkusanyiko wa Makdisho na Barawa na Marka, sio kama sasa tuelewa makosa. Wakaanza kushika Makdisho, wakaenda Marka, wakaenda Barawa, wakazao mpaka huku Afrika Mashariki. Al-Ahdal alifanya kazi kubwa sana sana, mpaka kwa wafalme sehemu za Kilwa, mpaka wengine wakauawa sehemu za Naivasha na ndio walipeleka Uislamu kula mahala. Katika bahati kukotoka masada wengi hatuwezi kueleza, hawakuwa kufanya biashara wala hawakuwa kuharibu ina, walikuwa kutangaza dini, hasa katika Ali Baalawy milango mingi sana, kina Jamalil Asari, Jamalil Baharun, Sheikh Abubakar bin Salim, kina Sagaf ambao kwamba walikwenda Siu, ambao kwamba huku kina Sagaf wameingia Siu, huku kina Nadhiri wameingia Mogadisho. Mwaka ule ule 1001 huku Sagaf waingia Siu, huku Nadhiri waingia Mogadisho, na kina Basakuta na Bafaraji na kabila ambao kwamba Hadramuti zilikosekana kabisa kwa ajili ya dawa. Kwa bahati wakatoka, nikawa tumeelezwa kina Habib Saleh babu zake wakaenda Pate. Pate ndio kwa balda maamura kama zile Habib Umar bin Smith, wabatta kahatta balda maamura bil ilmi wal ulama, walikuwa ndio jiji kubwa la ilmu na ulama Pate. Akaa pale kuka kuna munafasa wa ulama kwa ulama, ndio Habib Abdullah sahibu Tuyur akaamua ende zake Ngazija, yeye na mwane Hassan. Kana za Ngazija hakusikilia, akafa baharini kama tulioeleza. Ule Hassan ndio akashuka Ikoni, akazaa Jamali Leli wote walikuwa Afrika Mashariki wa upande wa huku. Habib Saleh tukaeleza tarikhi yake ni hijra. Babu zetu walifanya hijra sana. Babu yetu Said Salim bin Hussein alikizunguka kweli kweli, akaenda India, akaenda Indonesia, akaenda Shariki Afrika. Alikuwa hakuna mtu akitembea kama yeye. Na mtoto wake Said bin Salim naye amekufa Msumbiji Kigolani. Na Sharif Said usiulize, kazi aliyofanya ni kubwa sana. Leo Uganda mzima, hasa magharibi ya Uganda, shukuru Sharif Saidi kwa sababu yeye ndio aliobakisha Uislamu. Sababu Uislamu wa magharibi ya Uganda ni yeye, bali kuna kabila maalum sababu ni yeye, kama Aluru au kina Muzammil. Hakuna Muislamu yoyote kabila yao ila sababu ni Sharif Said. Sasa wakaribia 100,000 ya Waislamu. Kenda kule Walubara nao wako 500,000 sasa Waislamu. Kenda wapi? Yote ni kazi ya silsila ya Habib Saleh. Walikwenda jamaa wa Uganda zamani sana, waka kwenda kumtembelea Habib Saleh, kamba tunataka uje na wewe utembee. Akana Swalihu hawezi tena kwenda mahala, lakini nitamleta mjukuu wangu. Ndo kampeka Sharif Saidi mwaka ule ambaye kwamba Habib Saleh atakufa. Kenda kule kapokewa, kafanya kazi, katangamana na duatu kikule. Ndio Uislamu tukoupata sisi.
Kazi aliyofanya Habib Saleh ni harakati za ilmu, za ribat na madarasa. Mwide kangia haraka ya madrasa sasa. Kaanza ribati ya Sheikh Abdullah Bakathir, Said Ahmad Bismeti, mwida Mombasa wakana haraka Madrasatul Falahi, na ingawa haikutoa natija yote lakini ilipatikana. Ikaendelea haraka Habib Saleh kubwa sana. Alhamdulillah, tarikhi yake ni mrefu na tarikhi mushriq. Leo kueleza mambo yake na miujiza yake Habib Saleh na kazi zake aliyofanya na uvumilivu wake, ni mtu atakaandikwe kwa mai ya dhahabu. Jumamosi tarehe 2 ya Mfungone kama mwaka hunu, mwezi hukuonekana hiyo sio basi itakuwa niyo hiyo ha itakuwa tarehe 2 Jumamosi
Kwa Naam.
ndio siku alikufa Habib Saleh, tarehe 2 Jumamosi atakuwa ametimiza miaka 80 kamili na siku. Tangu kufa Habib Saleh mpaka Jumamosi itakuwa miaka 80. Alhamdulillah. Na yeye ameishi miaka 85, na yeye miaka 80 miaka imepita. Kazi yake aliyofanya ni kubwa sana, hatuwezi kuendelea sana kueleza. Mwenyezi Mungu akampa ilhami ustadhi wetu Al-Allama Said Hassan bin Ahmad Badawi aitunge hijra kwa usiku mmoja, kama Al-Habishi alipotunga Simtudurari kwa usiku mmoja. Usiku tu kaitunga, asubuhi kamaliza dua. Na sasa hijra nayo imetimiza miaka 55 tangu hafla ya hijra kufanywa rasmi, miaka 55. Na hafla ya mwanzo alipata bahati, kapata ulama wengi waliohudhuria, waamu kina Said Muhammad Sagaf, kina Said Muhammad Munyanana, Sharif Saidi alihudhuria, Sheikh Muhammad bin Ali katika hijra ya mwanzo. Ikawa ni hafla kubwa kabisa na yaendelea mpaka sasa. Na ingawa zile kasida za tarikhi zikutolewa kama lema hijra tu zimepangwa, ni kasida za tarikhi, lakini kwa sababu ya uhodari wao wameiata. Ile ilitolewa ni muhimu sana Sayyidina Abubakar Siddiq, maanake hijra yote ni Sayyidina Abubakar Siddiq kwa nasi ya Qur'ani, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh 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 idh. Pana idh tatu zimepambana pale, hupijilo Sayyidina Abubakar tu ndio wanazuoni kana ukikanusha usahaba Sayyidina Abubakar ni kafiri, sababu Qur'an yenyewe na idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa sababu hijra mpaka hapo tutakoma, na kazi ya Habib Saleh endelea, na kazi ya wazee endelea, na ndio kazi yetu. Idha mata minna sayyidun qama sayyidun qaulun bima qala alkiramu faulu. Akiondoka bwana usimama bwana, alonena waliotukufu naye hunena, waliofanya naye hufanya. Hatukiwa kwa biashara sisi huku, twalikuya kwa ajili ya kutangaza dini. Ukisoma tarikhi za jamaa walikuwa huku ni kutangaza dini. Kupingwa ni desturi, kunyang'anywa ni desturi, kuonewa ni desturi, kutotakikana ni desturi. Pengine ile akili ya kizamani ni mzuri kweli, usimsomeshe ila umtaue, Maana kupata tabu sisi, mwana kijana amekuwa tumempokea tukimtia madrasa, baada ya weekend zake hata kwa heri hakuna. Kile chakula alokula ni halali. Hatukupa chakula kula, tumekupa chakula usome. Hukusoma, kama ni mungwana lipa ile nyezi yako uloketi. Mmeketi mwaka, chakula changu cha mwaka hii sitaki tena kusoma. Lakini upige chakula bure ushike tende zako. Shatu yue ni deni, haiondoki ile maisha yako. Na hubarikiwi kwa sababu ya kile. Hakuna alokupa chakula ule, alokupa chakula usome. Ukisoma ni halala tayyiba. Ukimaliza kusoma ambia haya, tukua shahada yako zote ni halali zile. Ukaenda zako hukupewa ende zako. Umeenda zako nenda tu. Ah, bwana sitaki tena mimi tu. Hutaki tena, kuna dhima. Kama ni muungwana kweli, ndo ule chakula chako mwenyewe, nyumba yako mwenyewe, uitegemee mwenyewe. Haidhuru nga utakuwa umekimbia na jasho la mwalimu. Hapa ndio nimekoma. Na ingawa mazungumzo ya Habib Saleh marefu sana, na tumefanya hiyo hijra, sababu kesho ni Hamisi, pia kutakuwa na hijra nyingi Malindi, na Juma zitakuwa ziko, na mwezi kwanza itakuwa ni Juma inshallah taala, mpaka Hamisi ya mwisho itakuwa ndio ziara ya mzee Al-Habib Said bin Abdullah Al-Beidh, pia katika silsila za hijra. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao inshallah taala. Mwenyezi Mungu atubarikie katika hijra, na kila alohudhuria Mungu amtimizie nia yake, na kila asokuwa kwa udhuru kubali wao Mungu naye ampe. Asokuwa tu kwa basi bwana sina haja nayo, basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Sahih Bukhari alikitoa khutba kwa watu watatu, mmoja akaingia mbele kabisa, mmoja keti mwisho mwisho kule, mmoja akashikandia kaenda zake. Mtume kana wasaukhbirukum ani thalatha, sasa kwa habari watu watatu. Amma al-awwal faawa faawahu Allah, wa kwanza amesongea na Mungu amempokea. Wa amma thani fastahya fastahya Allahu minhu, wa pili ameona haya na Mungu atampa naye. Wa amma thalithu fa'arada fa'arada Allahu anhu, ule asokuya hana haja na Mungu hana haja na yeye. Hapa inshallah taala Mungu atukubalie, atumizie nia zetu, ajalie hijra sote tuwe na hijra, na wale wanafunzi wasomao wasome kwa nia ya kusoma, wasome kwa nia ya dhati ya kusoma, wawe na adabu, wawe na heshima ya masomo inshallah taala. Yeye kusoma ta Qur'ani mwanzo tajwidi. Twendeni tena sasa, tusomeni wal asri ilaf qul falaq. Mwenyezi Mungu atimizie na kila wale ambao tuliokosa katika mwezi wa Muharram, Mungu atupe baraka zao. Muharram ni mwezi ambao kwamba hasa Ahli Bait wengi sana wameondoka mwanzo, kati kati, tukitakueleza tarikhi yao ni mrefu sana. Falakam nusabu bikarbihi wa balaihi, kama zona mwalimbini hupatikana sana kuna karbi na balai katika mwanzo. Siku ya pili yake ni Habib Saleh, mwisho siku ya pili yake ni Sheikh Saidi. Baina mtu na mwiukue wameshika mwanzo na mwisho, tofauti siku moja moja tu. Mungu atupe baraka zao. Someni wal asr na lilaf na falaq. Mungu atimizie nia zetu zote. Wagonjwa Mungu awape afya, wenye matatizo Mungu aondolee matatizo, wenye nia Mungu atimizie nia zao. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Lilafi quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin.
Allahumma inna da'wnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jihad wa laka at-tuklan wa bika al-mustaghath anta al-musta'an ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin irhamna bi rahmatika allati wasi'at kulla shay ولا تعاقبنا على شيء واصلح لنا شأننا كله واصلح لنا شأننا كله. اللهم اغننا حلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.